بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442, katika darsa ya al-Manzuma al-Lamia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, شرح فضيلة الشيخ العلامة زيد بن محمد بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. Tulifikia Ubeti wa 14. قال الناظم رحمه الله: ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. المسألة الثالثة عشرة في بيان عقيدة أهل السنة والجماعة السلف الصالح في الإيمان بالحياة البرزخية. Katika ubeti huu Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala aeleza imani au i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa katika kuzungumzia itikadi yao juu ya maisha baada ya mauti, maisha ya barzakh. Kwa kuna maisha ya barzakh, inaitwa barzakh kama mfano wa kizuizi, bimaana baina ya dunia na akhira, katikati. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia hii ameita ni ziara, hatta zurtum almaqabir, sababu watu watakaa kipindi kifupi kisha watatoka wafufuliwe kesho akhira wahesabiwe. Fahum ya'taqiduna bi anna hunaka haya, hunaka hayatun wusta baina alhayat ad-dunya wal hayat al-ukhrawiyya. I'tiqadi ahli sunnati wal jamaa ni kuwa kuna maisha ya kati na kati baina ya uhai wa dunia na uhai wa akhira, katikati pale kuna maisha. وهي تسمى الحياة البرزخية. Maisha haya yaitwa الحياة البرزخية, maisha ya barzakh. ويؤمنون بأن المرأة العاقلة من بني آدم يسأل في قبره. Nawaamini kuwa mtu mwenye akili, maana ni mukallaf katika wanadamu, ataulizwa katika kaburi lake. فإما أن يكون في نعيم للمؤمنين الذين يلهيهم الله الحجة لأنهم أتوا بالأسباب النافعة من عمل الصالحات وترك المنكرات، فيجيبون بما يكون سببا في نجاتهم. إما atakuwa katika starehe watakazokuwa nazo waumini ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawafahamisha hujja ya kuwajibu malaika watakapouliza kaburini, kwa sababu wamefanya asbab zilizo na manufaa mengi sana katika amal njema na kuacha mambo maovu.
Kwa kufanya hilo yawa ni sababu ya wao kulakinishwa au kufahamishwa hujja na Allah subhanahu wa ta'ala ya kujibu watakapouliza wale malaika katika kaburi. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kwa hivyo amal walizozifanya itakuwa ni sababu watajibu majawabu ya sawa, jambo ambalo litakuwa ni sababu ya wao kuokoka. Fayajibuna bima yakunu sababan fi najati, fayaqulu almu'minu Allahu rabbi walislamu dini wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyyi. Hivi ndivyo atakavyojibu mu'min, kwa Allah ndiye Mola wangu mlezi na Uislamu ni dini yangu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wangu. Wa imma an yakuna fi jahimin lilkafirin walmunafiqin bisababi a'malihim wa aqwalihim fi dunya hatta yab'atha Allahu al-khalqa li yawm al-qiyamah. Na imma atakuwa katika moto waliyadhu billah na adhabu watakaopewa makafiri na wanafiki kwa sababu ya amali zao na matamshi yao maovu hapa duniani, mpaka atakapowafufua Allah subhanahu wa ta'ala waja wake siku ya kiyama. Wakadhalika fi hadhihi almas'ala bayan anna qarina almar'i fi qabrihi huwa 'amaluhu alladhi amlahu 'ala alkiram alkatibin biaqwalihi wa af'alihi. Kadhalika katika mas'ala haya abainisha kuwa kile kitakachokuwa pamoja na mja katika kaburi lake ni amali yake ambayo yeye mwenyewe ni kama amewaambia malaika walikuwa wakiandika amali zake waandike kwa matamshi yake na vitendo vyake. Maana malaika wamemwandikia yote aliyofanya, ile amali yake ndio atakokuwa pamoja nayo katika kaburi. Wa hadha haqq, na hili pia ni haki kweli, لأنه ثابت بالنص عن النبي صلى الله عليه وسلم، sababu limethubutu kwa nas kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadith maarufu yule bwana atakayemjia mtu baada ya kuzikwa kaburini, ikiwa ni mwema atakuja katika sura ya mtu mzuri aliye na sura nzuri, mpaka yule mja akimwangalia atafurahi na atamwambia aswa, fawajhuka yubashiru bil khair, uso wako wabashiria khairi na yeye onyesha ni khairi. Man anta, wewe ni nani? Fayaqulu ana amaluka salih, mimi ni yule amali zako njema ulizozifanya duniani, ndio atakayekuwa pamoja na wewe kaburini. Na muovu kinyume na hivyo. Habibu, ungekuja hivi badala ya kuchungulia huko, njoo hapa katikati, watoto nikimbia na sichapi mtu, nazungumza, njoo hapa katikati. Naona wachungulia sana, na mimi niliwaambia hii line mngelikuwa hamkai huko, kaeni hivi. Barakallahu fikum. Jamaa wanapakimbia hapa katikati, sijui kwa nini. Allahu musta'an. Tayib, na ikiwa ni muovu basi atakuja mtu katika sura mbovu, nguo zake mbovu, na huyu bwana akimwangalia akamwambia wajhuka yubashiru bishar, muovu wewe, uso wako, hata uso wako onyesha ni mtu kuja na shari. Man anta? Fayaqulu ana amaluka asayyi, mimi ni amali zako mbovu ulizokuwa ukizifanya duniani ndio mimi, na niko na wewe huko. Kwa amali yako itakuwa pamoja na wewe, iwe ni njema iwe ni mbovu, ndani ya kaburi lako. Wakadhalika وهذا حق لأنه ثابت بالنص عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو القرين الذي يقارنه في قبره. Kwa hivyo amali yako ndiyo itakayokuwa pamoja na wewe katika kaburi lako.
Sallallahu salamatu wal afia. Wa min adillati ithbati adhab al-qabr min al-Quran al-Karim. Katika sunna ziko ahadithi nyingi, katika Quran pia kuna aya nyingi ambazo ni adilla juu ya adhab al-qabr. Lakini miongoni mwa hizo adilla katika Quran qaulullah azza wa jalla fi qaumi Fir'aun. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia watu wa Fir'aun sema an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya. Watu wa Fir'aun wanaonyeshwa moto asubuhi na jioni. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Na siku itakapofika saa ya kiyama basi itasemwa waingizeni watu wa Firaun katika adhabu iliyokali kabisa. Sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minan nar. فقوله النار يعرضون عليها غدوا وعشيا هذا في الحياة البرزخية. قول yake Allah subhanahu wa ta'ala النار يعرضون عليها غدوا وعشيا, moto wataonyeshwa asubuhi na jioni, waonyeshwa daima moto wa jahannam. Sema hili ni katika uhai wa nini? Wa barzakh, katika kaburi. قال ابن كثير رحمه الله في تفسير هذه الآية. الإمام ابن كثير رحمه الله katika kuifasiri hii aya sema, na kushangaza Hizbu Tahrir watumia maneno haya Ibn Kathir, na nawaeleza yasikilizeni vizuri, katika kupinga uwepo wa adhabu ya kaburi. Wasema kwa Ibn Kathir mwenyewe asema hakuna adhabu ya kaburi. Sikilizeni wasema vipi, imekuwaje wakasema hivi? Ibn Kathir hajasema hakuna adhabu ya kaburi. Ukisoma maneno yake hapa hajasema maneno, lakini jamaa wana kitu chaitwa katakata hivi, kata huku kata huku, ili watu waone hivyo. يقول الإمام ابن كثير: وهذه الآية أصل كبير في استدلال أهل السنة على عذاب البرزخ في القبور. هي آية ni msingi mkubwa katika istidlal, kudalilisha ahli sunnati wal jamaa juu ya adhabu ya barzakh katika kaburi. وهي قوله تعالى: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. Kisha wakashika hapo, walakin huna suali. Sikia hapa kuna suali hapa. وهو أنه لا شك أن هذه الآية مكية. Hakuna shaka kuwa hii aya imeshuka wapi? Makka. وقد استدلوا بها على عذاب القبر في البرزخ. Na ahli sunna wametoa dalili ya hii aya kuwa kuna adhabu ya kaburi kwenye barzakh, maisha ya barzakh. وقد قال الإمام أحمد: حدثنا هاشم هو ابن القاسم أبو النضر قال حدثنا إسحاق بن سعيد هو ابن عمرو ابن سعيد بن العاص قال حدثنا سعيد يعني أباه عن عائشة رضي الله عنها أن يهودية كانت تخدمها. Mwanamke wa Kiyahudi alikuwa akimtumikia Aisha radhiallahu anha kama kibarua. فلا تصنع عائشة رضي الله عنها إليها شيئا من المعروف إلا قالت لها اليهودية: وقاك الله عذاب القبر. Aisha hamfanyii wema wowote yule mama isipokuwa atamuombea Aisha Allah akuweke mbali na nini? Na adhabu ya kaburi. قالت رضي الله عنها عائشة سيما رضي الله عنها: فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم علي, Mtume صلى الله عليه وسلم akaingia kwangu. Aisha hapa yuko mji gani? Naam, nasema yuko Makka. Vipi yuko Makka? Aisha aliingia ndani ya nyumba Mtume sallam akiwa wapi? Madina. Sasa mbona yuko Makka akiwa Madina? Na aya ishuka wapi? Sikilizeni vizuri hapa, alafu nitawaeleza jawabu la Hizb Tahrir. Ukiwa mubtadi' bwana utagongana kweli katika maneno yako sana. Tayib. Fadakhala Rasul sallam alayya Mtume sallam akaingia kwangu. Faqultu ya Rasulullah, hal lilqabri adhabun qabla yawm alqiyama? Ya Rasulullah, je, kaburini kuna adhabu kabla ya kiyama? Qala sallama la. Man za'ama hadha au man za'ama dhalika, nani anayedai hayo? Qalat hadhihi alyahudiyya, huyu mwanamke wa Kiyahudi asema hivyo. La asna'u ilayha shay'an min alma'ruf illa qalat waqaki Allahu adhab alqabri, simfanyii wema wowote isipokuwa huniombea mimi na kuniambia Allah akuweke, akuhifadhi au akuweke mbali na adhabu ya kaburi. Qala sallallahu alayhi wasallam, kadhabat yahud, wamesema uongo mayahudi. Wa hum ala Allahi akdhab, wao ndio wanaomsemezea uongo zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. La adhaba duna yaum alqiyama, hakuna adhabu pasi adhabu ya qiyama. Thumma makatha ba'da dhalika ma shaa Allahu an yamkutha, kisha Mtume sallam akaketi baada ya hapo muda aliokaa. Fakharaja dhata yawmin nisfa an-nahari mushtamilan bithawbihi muhmarratan aynahu wa huwa yunadi bi'a'la sawti. Mara siku moja Mtume sallam akatoka katikati ya mchana akiwa ameibeba, amejishika nguo yake, macho yamekuwa mekundu, huku yuanadi kwa sauti ya juu, alqabru kaqita'i al-layli al-mudhlim, kaburi kama mfano wa kipande cha usiku wenye kiza. Ayuha nnas law ta'lamuna ma a'lamu bakaytum kathiran wa dhahiktum qalila. Ayuha nnasu ista'idhu billahi min adhabi al-qabri fa inna adhab al-qabri haqqun. Umeona hadithi mwisho. Mtume sallam akasema, enyi watu, lau kama mwayajua ninayoyajua mimi, mungelia sana na mkacheka uchache. Enyi watu, ombeni ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhabu ya kaburi, kwani adhabu ya kaburi ni haki. Qala wa hadha isnadun sahihun ala shart al-Bukhari wa Muslim wa lam yukhrijahu. Isnad sahih ala shart al-Bukhari wa Muslim. Sasa Hizbu Tahrir wao hawakuichukua hii hadithi paka mwisho. Wao hii hadithi wakaitumia hivi kuwa hii aya si dalili ya adhabu al-qabr. Kwa nini? Kwa sababu Mtume salama asingeikanusha na yuko Madina, na hii aya ishuka wapi? Imeshuka Makka. Kama maana yake ni adhabu al-qabr, Mtume salama ilikuwa tayari wajua. Wanaelewa sio? Mfahamu? Kwa hivyo hakuna katika Qur'an iliyotajwa aya adhabu al-qabr. Wakatoa ushahidi kwa nini? Kwa hadithi ambayo yathibitisha adhab al-qabr. Si mfahamu? Maana hii hadithi mwisho asemaje? Fa inna adhab al-qabri haqqun. Hii dalili wakaitumia ndiyo dalili ya kupinga kuwa ile aya ni dalili ya adhab al-qabr. Si mfahamu? Kisha hii hadithi wao hawaiamini. Waelewa sio? Yani wao hii hadithi hawaiamini, lakini wakatumia kile wasichokiamini katika kuvunja hoja ya ahli sunna kama wanavyodai wao kuwa hii aya haizungumzia adhabu al-qabr. Sasa lakini hiyo hadithi nyinyi hamiamini, sababu mwisho Mtume sana anasema nini? Fa inna adhab al-qabri haqqun. Mbona hamchukui hayo maneno? Tuseme hii aya si dalili, tunkubaliana. Hii hadithi mwasemaje? Ikiwa hii hadithi si hujja, itabakia ile aya kuwa nini? Ni hujja. Maana nyinyi mwaitumia hii hadithi katika kugonga ile aya kuwa si hujja. Umeona vile namna wanavyojigonga? Lakini hivi ndio inavyokuwa ukiwa mtu wa bid'a, hivi ndio inavyokuwa. Ibn Kathir ataeleza maelezo mazuri sana katika kuunganisha baina haya mawili. Kwa nini hii aya ni dalili ya adhabu al-qabr, na kwa nini Mtume sallam pale akakanusha hili jambo kisha akalithibitisha baada ya kupewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala? Maelezo atakuja huko mbele. Bado tusoma maneno ya Ibn Kathir rahimahullah. Qala wa rawa Ahmad qala hadathana Yazid qala hadathana Sufyan an az-Zuhri an Urwata Aisha radhiyallahu anha qalat sa'alatha imra'atun yahudiyyah fa'atatha. Aisha radhiyallahu anha aliombwa na mwanamke wa Kiyahudi maskini, ameomba akampa, yani akampa kitu. Faqalat laha waqaki Allahu adhab alqabr, Allah akuepushe na adhabu ya kaburi. Kamwombea Aisha. Faankarat Aisha radhiyallahu anha dhalika, falamma ra'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qalat lahu, faqala sallallahu alayhi wasallam la. Qalat Aisha radhiyallahu anha Thumma qala lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'da dhalika wa innahu uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum. Bimaana mwanzo alikuwa Mtume sallama hajui hilo, kisha akaletewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kweli iko fitna ya kaburi na iko adhabu ya kaburi. Wa hadha aidan ala shartihima, ala shart al-Bukhari wa Muslim. Fayuqalu hapa sasa, famal jam'u baina hadha wa baina kauni al-aya makkiyya wa fiha dalalatun ala adhab al-barzakh. Tutawezaje kukusanya baina haya matukio mawili? Mwanzo aya ni makia, hizi hadithi zimesoma Madina, na Mtume sallam mwanzo amekanusha, kisha ndio akakubali. Sasa itakuwaje ile aya ni dalili ya adhabu ya barzakh hali ya kuwa hapo hapo Mtume sallam aliikataa mwanzo kuwa kuna adhabu ya kaburi? Waljawabu hapa Hizbu Tahrir hawafiki huko hawafiki, sababu kutaharibu kile wanachokitaka. والجواب أن الآية دلت على عرض الأرواح على النار غدوا وعشيا في البرزخ. Hii aya ni dalili ya kuonyeshwa zile roho za wale waliokufa katika watu waovu moto wa Jahannam, makusudi watu wa Firaun na wengine ambao watafuata mkondo wao, asubuhi na jioni kule barzakh. وليس فيها دلالة على اتصال تألمها بأجسادها في القبور. Lakini katika hii aya hamuna dalili ya kuwa ile adhabu pia yafungamana na kuumia kwa miili yao katika makaburi. Sio, umeelewa? Maana hapa yazungumzia roho zao kuadhibiwa, haijazungumzia miili yao kuadhibiwa. Idh qad yakunu dhalika mukhtassan birruh, yawezekana ili jambo la kuadhibiwa watu wa Firaun lililozungumziwa katika Quran la husu nini? Roho zao zaadhibiwa. Fa amma husulu dhalika liljasadi fi albarzakhi wa ta'allumihi bisababihi, ama kupatikana jambo hilo la adhabu katika kiwiliwili pale kwenye barzakh, bimaana katika kaburi, na kupata adhabu ya kuumiza pale kwenye kaburi, sababu hiyo adhabu yani kuifikia ile ule mwili wake. Falam yadulla alayhi illa as-sunnah fi al-ahadith al-mardiyah al-ati dhikruha, kuwa kiwiliwili pia chaadhibiwa hakuna dalili katika Quran isipokuwa hilo jambo limekuja katika nini? Katika sunna, katika hadithi ambazo zaridhisha sahiha, ambazo tutakuja kuzitaja huko mbele. Mpaka hapa mmepaelewa? Naam. Tuna vizuri. Tayeb. وقد يقال إن هذه الآية إنما دلت على عذاب الكفار في البرزخ، ولا يلزم من ذلك أن يعذب المؤمن في قبره بذنب. Pia yaweza kusema kuwa hii aya ni dalili ya adhabu kuadhibiwa makafiri kule kwenye barzakh, wala hailazimu iwe na maana ya kuadhibiwa waumini katika makaburi yao kwa madhambi waliyofanya. Kwa hivyo ndio maana Mtume sallam mwanzo akakanusha kuwa waumini hawaadhibiwi, kisha akajuzwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Au ilikuwa ile aya zungumzia kuwa adhabu ni kwa roho, si kwa kiwiliwili. Kwa Mtume sallam akakanusha katika kiwiliwili kwa kuwa haijatajwa hiyo mpaka alipoteremshiwa wahi. Wa mimma yadullu ala dhalik, sasa ataanza kutaja adilla. Al-Imam Ibn Kathir asema ma rawahu al-Imam Ahmad qala hadathana Uthman ibn Umar قال حدثنا يونس عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها امرأة من اليهود وهي تقول أشعرت أنكم تفتنون في قبوركم؟ فارتاع رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال إنما يفتن يهود. Mtume sallam mwanzo akasema wanaofitiniwa na kuadhibiwa katika makaburi nani? Mayahudi. Hii ni dalili ya hii kauli ya pili. وقد يقال إن هذه الآية إنما دلت على عذاب الكفار في البرزخ Wala yalzamu min dhalika an yu'adhaba almu'min fi qabrihi bidhanbin. Kwa hii dalili yake. Qalat Aisha radhiyallahu anha falabithna layali thumma qala Rasulullah sallam, tukaketi masiku kisha Mtume sallam akasema ala innakum tuftanuna fil qubur. Alipojuzwa na wahi akasema tanabaini, hata nyinyi pia mkifanya maasi mutaadhibiwa katika makaburi yenu. Uje sana. وقالت عائشة رضي الله عنها فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد يستعيذ من عذاب القبر. Baada ya hapo Mtume salama akawa ajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhabu ya kaburi, akimuomba Allah muepushe na adhabu ya kaburi. وهكذا رواه مسلم عن هارون بن سعيد وحرملة كلاهما عن ابن وهب عن يونس بن يزيد الأيلي عن الزهري به. وقد يقال إن هذه الآية دلت على عذاب الأرواح في البرزخ، ولا يلزم من ذلك أن يتصل في الأجساد في قبورها. Pia iweza kutajwa kuwa hii aya ni dalili ya adhab ya roho kuadhibiwa katika barzakh, wala hailazimu kuwa hii aya imemaanisha pia kuunganika ile adhabu kwenye kiwiliwili katika kaburi. Falamma uhiya ila nabi salama fi dhalika bikhususihi ista'adha minhu. Mtume sallam alipoletewa wahi kuwa pia viwiliwili vyaadhibiwa katika makaburi, hapo akawa amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde kutokamana na adhabu ya kaburi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Umeelewa vizuri hapa? Tayeb. قال وقد روى البخاري من حديث شعبة عن أشعث ابن أبي الشعثاء عن أبيه عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أن يهودية دخلت عليها فقالت نعوذ بالله من عذاب القبر، فسألت عائشة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عذاب القبر، فقال صلى الله عليه وسلم نعم عذاب القبر حق، نعم عذاب القبر حق. قالت عائشة رضي الله عنها فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد صلى صلاة إلا تعوذ من عذاب القبر. Yale mambo manne ambayo mtu atakana ajilinde na Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min adhabin fi an-nar wa adhabin fi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. فهذا يدل على أنه بادر صلى الله عليه وسلم إلى تصديق اليهودية في هذا الخبر وقرر عليه. Hii hadithi hii ni dalili ya kuwa Mtume sallam moja kwa moja alimsadikisha huyu mwanamke wa Kiyahudi katika hii habari aliyoitaja hapa na kulibainisha hilo na kuliweka wazi zaidi. Wa fil akhbar almutaqaddima annahu ankara dhalika, na katika hadithi nyingine huku amekanusha, hata jaahu alwahi, mpaka ulipomjia wahi. Fala'allahuma qadiyatan wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Huenda ikawa hizi ni kadhia mbili tofauti, wallahu ta'ala a'lam. قال وأحاديث عذاب القبر ونعيمه كثيرة جدا. أحاديث zinazungumzia adhabu ya kaburi na neema ya kaburi ni nyingi sana. وقال قتادة في قوله تعالى غدوا وعشيا صباحا ومساء, asubuhi na jioni. ما بقيت الدنيا, ما دام الدنيا ipo waendelea kuonyeshwa moto. Yuqalu lahum ya ala fir'aun hadhihi manazilukum, kisha waambiwa enyi watu wa Firaun, huku ndio mnakokwenda kuishia, huku ndio majumba yenu hapa motoni. Taubikhan wa niqmatan wa sagharan lahum, kiwa wakemewa na ni kulipizwa huku na kudhalilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jazaa kwa uovu waliokuwa nao. Waqala Ibn Zaid hum fiha al-yawma yughda bihim wa yurahu ila an taquma saa. Sema leo hivi tunavyozungumza leo asubuhi na jioni waonyeshwa moto mpaka kiyama kisimama. وقال ابن أبي حاتم حدثنا أبو سعيد قال حدثنا المحاربي قال حدثنا ليث عن عبد الرحمن بن ثروان عن هزيل عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال إن أرواح الشهداء في أجواف طيور خضر تسرح بهم في الجنة حيث شاءوا. Roho za mashahidi ziko ndani ya ndege wa rangi ya kijani, Hutembea na zile roho katika janna pale wanapotaka. Wa inna arwaha wildani almu'minina fi ajwafi asafira tasrahu fil jannati haythu sha'at. Kadhalika roho za watoto wa waumini zimo katika au ndani ya vindege vidogo vya usfur, visigi vile vyaingia na kutembea katika pepo pale vinapotaka. Fatawi ila qanadila muallaqatin fil arsh, yani bimaana wakimaliza kuzunguka urejea katika kandili ambazo ziko juu ya arshi, wakakaa pale kwenye arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna arwaha ali fir'auna fi ajwafi tuyurin sudin taghdu ala jahannam wa taruhu alaiha fadhalika ardhuha. Na roho za watu wa Firaun ziko katika ndege weusi, hutoka asubuhi wakapelekwa katika Jahannam na jioni, na huku ndio kuonyeshwa kwao moto wa Jahannam. وقد رواه الثوري عن أبي قيس عن الهزيل ابن شرحبيل من كلامه في أرواح آل فرعون، وكذلك قال السدي. وقال الإمام أحمد حدثنا إسحاق قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحدكم إذا مات عرض عليه مقعده بالغداة والعشي. Mmoja wenu anapokufa atakuwa akionyeshwa sehemu yake usubuhi na jioni. In kana min ahli aljannati fa min ahli aljanna, ikiwa ni katika watu wa peponi basi ni katika watu wa peponi, ataonyeshwa pepo. Wa in kana min ahli an-nari wal iyadhu billah fa min ahli an-nar, na ikiwa ni katika watu wa motoni basi ni katika watu wa motoni. Fayuqalu hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu azza wa jalla ilayhi yawm al-qiyamah. Akhrajahu fi as-sahihayn min hadithi Malik bihi. Ataambiwa ile ndiyo sehemu yako atakapokufufua Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, pale ndio enda, ndio kuonyeshwa kwao asubuhi na jioni. Kilichobakia katika sharh insha Allah taala tutakimalizia katika kikao kitakachokuja. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.